Tension remains high along the Kitui–Tana River border after unknown assailants torched several houses, leaving residents in fear. Kitui South MP Rachel Nyamai has called on security agencies to urgently intervene to prevent further bloodshed, noting that several people have already been killed while dozens displaced. Nyamai urged the government to act swiftly to protect lives and property and restore calm in the volatile region.
Watu wetu wamechomewa nyumba zaidi ya 20 wiki hii, na watu wale wanatuchomea ni watu ambao wanatoka Marsabit, wengine wanatoka Garissa, wengine wanatoka Isiolo, wameleta ngamia ndani ya msitu wa South Kitui Game Reserve. Watu wote ambao wako ndani ya msitu watolewe. Polisi wale ambao wamepewa pesa ndio watu wetu waendelee kukaa kwa msitu hapo wakiuawa, hata wao watolewe huko.
A section of senators have called on Kenyans to reject